Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote chini ya jua na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Napaswa kumtumikia Mungu kwa umaanisho. Napaswa kumtumikia Mungu ukimaanisha. Andiko hili linatupa kuona namna ambavyo Mungu anatumikiwaje. Mambo ya Kiingereza. Mungu anatumikiwaje? First of all. Hello? Napatikana watu wote mlioko hapo na kule mbali kidogo? Good. Mungu anapaswa kutumikiwaje? When you think about to serve God, you must think twice. Unapofikiri kumtumikia Mungu, na ni lazima. Hello? Ni nini? Eh? Ni lazima kumtumikia Mungu. Upo? Nimesemaje? Usiwe mpole sana hapo, tuko darasani. Yaani ni lazima. Usifikiri kuna mambo ya hiari hapa. Huku hakuna hiari. Sawa eh? Eh? Ni vizuri kujizoeza hivyo na ndivyo vilivyo. Ukigoma haitakuwa salama kwako. Ni lazima kumtumikia Mungu. So unapofikiri kumtumikia Mungu, lazima ufikiri mara mbili. Mungu anatumikiwaje? Ni hivi. And you Solomon my son, know the God of your father, meaning have personal knowledge of him. Be acquainted with and understand him. Appreciate, heed and cherish him. I have no time to. Sasa unaweza kuelewa namna ambavyo inanyambulishwa, by the way, kwamba ile tu umjue Mungu wa baba, umjue, kwa sababu hatutamtumikia tusiyemjua. Hautamjua tusiyemjua. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuweka bidii kumjua. Sometimes kanisa halimjui Mungu, namtumikia nani? Najua tu wokovu kama fashion niliukuta, naenda nao, tunapokezana kijiti cha ajabu ajabu kisichoeleweka. You must know him very well so that you can worship him or you can serve him. Otherwise, hauna unayemtumikia. So have personal knowledge of him. Uwe na ufahamu na uelewa wako binafsi juu ya Mungu unayemtumikia. Personal knowledge of him. Be acquainted with. Kushikamana, associated, pendezwa. Hello. Na mimi nafanana nayo. And understand him. Na umfahamu. Hello. Sasa huyu ni Mungu wa baba yake. Rais anaambia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba yangu. Unamjua? Hata kama ni Mungu wa baba yako Ibrahim, unataka kumjua? Personal. Personal meaning personal. Ibrahim ni Ibrahim, wewe ni wewe.
David ni David, Daudi ni Daudi. But there are my son here now. So haitakuwa kwa sababu baba anakujua, baba anani, personal. Umjue Mungu. Mungu baba yako si mjua wa kabila gani, wa sampuli ipi hiyo. So personal. Appreciate, mkubali him and cherish him, mpendeze. Ushamjua, fanya vizuri. And serve him with blameless heart and willing mind. Na umtumikie, serve him with a blameless heart. Kuto kumjua Mungu kunapelekea watu kufanya tu vitu vya ovyo ovyo. Kumtumikia Mungu sio kutumikia dini. Hello? Eh? Nimesema? Sasa watu wamechanganyikiwa leo, wanatumikia dini tu. Hii ni habari nyingine by the way. Hili ni darasa la watendakazi. Amen. Amen. Tuna kazi ya kufanya. So willing mind, akili yako ya utulivu kabisa kabisa ya kukubali. For the Lord searches all hearts and minds. Kwa hiyo Mungu anachunguza chunguza mioyo yote nafahamu. Kwa hiyo we can't lie him. Hatuwezi tukamdanganya kwa chochote. We can't hide from his eyes. Hatuwezi tukajificha mbali na macho yake ambapo hapa Mungu anione. He know everything. So if you want to serve him, unapotaka kumtumikia tu kwamba Mungu anajua kila kitu. Amen, amen. Ananijua mimi vizuri, anajua, out, in and out, everywhere he know me. So sio issue ya kudanganya dini, kudanganya mtu, we are serving God. Hello? Sio issue ya kuficha hivi ama vile. We are serving God. So, and understands all the wanderings of the thoughts. Anafahamu mawazo yote ya nia. Ukimtafuta yeye, meaning inquiring for and of him and requiring him as your first and vital necessity. Ukimtafuta naye ataonekana. Ukimtafuta kama kitu muhimu sana, very very necessary. Unatafuta tu kama kitu ambacho umetafuta hapa basi haina shida. Yaani na kumtafuta kwanza, your first and yani kwanza kabisa ndio kipaumbele kwanza na muhimu sana, very very necessary. Vital necessity. Si Mungu anawekwa namba ngapi? Nataka kumtumikia Mungu unamweka namba ngapi? Unamwekewekeji? Aha. So somo letu namaanisha kumtumikia Mungu. Amen. Namna gani? Unafanya nini? Sasa kumaanisha kwenyewe ndio tunafanya uchambuzi hapa sasa, kwamba kwa nini umaanishe? Kwa nini uweke umakini? Mungu si kitu cha baadaye. Ukimtafuta, ukimuuliza, ndio kama your first and vital necessity, you will find him. Kwa hiyo hatafuti tu kama kitu tu hivi hivi tu, hataonekana. Umtafute kama number one. Without him no life. Yeye ni wa kwanza, kama kitu cha kwanza chenye thamani Muhimu. Ukimtafuta, Kiswahili kinasema ukimtafuta ataonekana kwako. Simple tu, ukimtafuta. How? Unamtafutaje? Like that now. Okay? Thank you. You will find him. But if you forsake him, ukimsahau, he will cast you off forever. Atakukata na kukuzima. Get you off. Meaning atakuzima. Switch off forever. Atakutupa. He will cast you off. Atakutupilia mbali milele. Atakufuta. Atakuswitch off. So Suleiman, listen my word. Namna ya kumtumikia huyu Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nasi tumesema, tumekiri, na maandiko yamesema wazi, watoto wa Ibrahim si wale tu wa kimwili, bali wa kiroho, akaitwa baba wa imani. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo through faith of Abraham we are being born. Tumezaliwa na sisi kuwa watoto wa Ibrahim kwa ile imani. Naeleweka vizuri? Halo? So lazima kutembea katika mikondo ya kumjua huyu Mungu wa baba yetu. Amen. Amen. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie kwa habari ya moyo, heart. Naona pale anasema heart, ukimtafuta kwa bidii. Aha. Yeah. Heart. Kwa moyo wako. For the Lord searches all heart and mind. Neno pale heart. Kwa nini Mungu atafute tafute kwenye moyo? Why God you are searching hearts? Kwa nini Mungu ana search mioyo? Tafuta tafuta kwenye mioyo. Let's go now.